Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kumekucha kumekucha. Hata baada ya video ya Rash Nihan kutrend hapo majuzi, pale ambapo alionekana akilia live kwenye TikTok live stream, na iliweza kupelekea speculations nyingi kwa mitandao eti kwamba wameachana tena, ndiposa alikuwa analia, na imeweza kufanya Rash Nihan kwa mara ya kwanza kuweka mambo wazi eti kwamba yeye na Kamotho wapo pamoja na hamna kitu ambacho kinaweza kuwatenganisha despite hawa wawili kuachana mwaka uliopita. Rash Nihan alishare video akiwa na Kamotho na akaicaption na kusema "Wept where", yani nililia wapi? Hapa Rash Nihan comeback ya kwake inaonyesha mapenzi kati yake na Kamotho yanazidi kunoga, na ni kana kwamba alikuwa akitafuta kiki na kuwapa ombea kitu cha kusema. Na pia Young Blood Kamotho aliweza kushare video akiwa pamoja na Rash Nihan pale ambapo Rash Nihan alikuwa akimdensia na kumtingizia kile ambacho mamake mzazi alimpa na kumake matters worse kwa watu wa ombea waliweza kupeana munju for the first time, na kuna message ambayo Young Blood Kamotho aliweza kuicaption pale na kusema mambo yetu mtaachana nayo. Hapa Kamotho anaambia mahaters waachane na mambo ya kwao, washughulike na ya kwao. Na pia kuna another video ambayo Kamotho aliweza kushare pale pale 16 hours ago wakiwa pamoja na Rash Nihan, na kwenye background music ulikuwa wimbo wa Arrow Bwoy akiwa pamoja na mkewe Nadia Mukami ambao unaitwa Mimi na Wewe. Na kulingana na huu wimbo, Rash Nihan na Kamotho kuna kitu ambacho wanashare pale, kitu ambacho kiko directed kwa mahaters pale ambapo kwenye wimbo kuna mahali ambapo Arrow Bwoy anasema jamani, mimi na bebi wangu ni ukweli uanga, sisi tunapendana sana. Hapa Kamotho anasema kwamba yeye na Rash Nihan wanapendana sana, na kuna hii verse inasema mimi na baby kuna time na sisi tunagombana sana, mwenzenu mimi na bebi wangu hatuko perfect, we are like other couples, sometimes we do argue and sometimes we have to solve our differences and come back together. Na hapa anasema kwamba huwa wanagombana kwa sababu they are not perfect, so si ati watu wanafaa kuwachukulia ati kwamba hawafai kugombana na ati wako perfect pale. Na kuna hii verse ingine inasema jamani, mi na bebi wangu mambo waziwazi. Hapa ni wanasema kwamba despite wao kupitia changamoto huwa wanaweka mambo yao waziwazi. Na kuna hii verse inaimba sometimes tunanuniana, yani sometimes huwa hawaongeleshani, sometimes tunachekeana, sometimes unapata yani hapa hivi huwa wanacheka pamoja. Na kuna hapa kwingine nasema sometimes huwa tunatishiana, na maybe wanaongelea kile ambacho kiliweza kutendeka mwaka uliopita pale ambapo waliweza kutupiana maneno, lakini hata despite ya kutupiana maneno yangu ni kutishiana, they are still together. Na kuna hapa nasema sometimes tunaachana na hatuachani. Yani hapa hivi sometimes huwa wanaachana lakini hawachani kwa sababu wapo pamoja na wanapendana kabisa milele, mi na wewe sitaki mwingine. Hapa Kamotho anamwambia Rash Nihan kwamba ni yeye na yeye mpaka uzeeni, forever atampenda kabisa. Na hii ni message ambayo itawauma sana mahaters ambao hivi majuzi waliweza kwenda mbele na kusema kwamba hawajarudiana, wametengana, lakini wapo pamoja na ni mwanzo wa mapenzi yao kunoga. Guys, that's all for today. Na kama wewe ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe na usisahau kuweka alama ya notification bell.